J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sasa Babu Ali, mimi katika gazeti la Mwana Sports leo limeandika Fei Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa, Simba Sports Club yataja kikaoni.
Watu bado wanataka hela zao, yaani pale pale kwamba kimeeleweka, magazeti yanaandika kimeeleweka, mitandao inaandika kimeeleweka. Zile hela ambazo wamechanga watu, Feisal kwenda kuendesha kesi yake kasi, bado watu wanataka pesa zao zirudi kama kawaida.
Lakini Babu Ali, gazeti hapa limeandika kwamba milioni 112 ambazo kiwango cha fedha kilicholipwa na Feitoto ili avunje mkataba wake Yanga.
Milioni
112 kwenye mkataba wake inatakiwa ailipe, inatakiwa ailipe Yanga, na wamesema kwamba
hiyo sasa hivi tena alipe. Kwani mwanzo Feisal aliweka shilingi ngapi ilikuwa?
mwanzo saliweka milioni 112, Yanga wakazitema, wakazikataa, mambo amerudi kule kule.
Kwa mambo yamerudi kule kule.
Kwa hiyo Feisal anatakiwa aweze kulipa hiyo pesa. Kwa hiyo hata hiyo fedha ambayo amemchangia kwenda kasi, yeye anaweza kuongezea, maana kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaona kama ni zaidi ya milioni 50 tayari ambazo ameshakwisha kuzipata.
Lakini
Kwa hiyo akizipata akaenda akalipa, anaongezea.
ukiangalia hapo kwa sakata ilivyoenda, then nimerudi kule kule, wanamalizana kwa njia ile ile ambayo walimalizana nayo mwanzo. Nadhani nani amekomolewa?
Hapo hamna mtu ambaye amekomolewa. Kikubwa ni kanuni na sheria ambazo ndo zinatazamwa na ndo zinazingatiwa na ndo zinafuatwa. Kwa sababu Feisal akitaka kuweza kuvunja mkataba, kanuni na sheria zinasema inatakiwa aweze kuilipa fidia Young Africans. Kwa hiyo ni jukumu lake ilikuwa ni kulipa na ilikuwa inampata, lakini alilipa fedha bila kukaa meza moja na Young Africans. Ndio maana Young Africans waliweza kuzikataa hizo pesa zake mwanzo.
Yes.
Kwa hiyo
Nazungumzia sakata limerudi pale pale. Nani amepotezewa muda?
kupotezewa muda ni Feisal kutokana na Yanga inazidi kuendelea. Yanga atoka Feisal aweze kujiweka kando na Young Africans. Yanga ameweza kutinga katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ameweza kutoa ubingwa wa msimu huu. Kwa hiyo Feisal yeye changamoto yake kubwa hakucheza uwanjani takriban ana miezi 6 kasoro. Kwa hiyo kama ni mchezaji fitness imeshuka, kiwango kinashuka. Kwa hiyo Feisal ameathirika zaidi kuliko Young Africans msimu huu.
Kwa Feisal ameathirika. Sawa sawa.
Yes, kuna habari ambayo imeandika striker Mghana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya.
Sawa sawa. Jana nilifuatilia interview ya Ahmed Ally ambapo anafanya kwenye page yao ya Simba. Ahmed Ally akasema kwamba wachezaji ambao wanawashusha sasa hivi, yani kama watawapeleka pale kwenye bahari wakamwaga pa bahari inapasuka katikati, kama kisa cha Nabii Musa kile. Yani kwa uzito wa wachezaji ambao wanasajili, kwa quality, kwa ukubwa wa wachezaji ambao wanawasajili. Unavyoona hapo kwamba haya ni maneno ya Ahmed Ally kuridhisha mashabiki wao, au ni taarifa ambazo tunaweza kusema Ahmed Ally anazitoa japo kwa njia ya ile hamasa zake, lakini pia utani wa hapa na pale. Unaona vitu vinatimia kwa sababu wachezaji sisi waga wanaimbwa sana Bongo, na kitu kikubwa ambacho mashabiki, wadau wa soka wanalaumu, wanasema media sisi waga ndio tunawakuza sana wachezaji kuliko kitu ambacho kinaenda kutokea kwenye pitch, ambapo mchezaji anapewa dakika 90 kwenye mechi ya kwanza tu aonekane, tumsubirie mechi nyingine. Mechi nyingine anapokuja nayo unamuona vile vile. Wapo wachezaji ambao inawezekana waliimbwa sana. Mmoja wapo yupo kwenye klabu ambayo bingwa sasa hivi. Yupo. Ameimbwa sana, lakini kiwango ambacho amekionyesha labda ni kupiga free kick.
Yupi Aziz Ki?
Anafahamika. Anafahamika.
Au Doumbia?
Wengi hao wameimbwa. Wengi ukiwaondoa hao wawili, lakini kuna wengi pia wameimbwa. Aliimbwa mpaka yule ambaye alitimkia na mabegi Zanzibar akaondoka kwa upande wa pili.
Dejan. Sawa dogo vipi?
Huyo ndo hakuna hata mtu anamtabiria kubaki.
Sawa sawa. Habari nyingine imeandikwa Yanga Sports Club yashtuka, Nabi ampiga stop baka taji jipya la msimu hadharani. Na hapa ameandika kwamba ni mataji 7 mpaka hivi sasa ya idadi ambayo mataji ya ligi kuu yanabadilishwa. Hii imejitokeza mara 7, yani kuweza kubadilishwa mataji. Na hii Babu Ali, mimi nijaribu kuona hivi kwa nini nakuwa kwamba ligi yetu sisi inakosa icon, kwamba taji mara nyingi sana inakuwa ni icon la mashindano. Kwa mfano kama tunavyotazama klabu bingwa barani Afrika, icon yake lile kombe halijawahi kubadilika.
Haijawahi kubadilika.
Tunaangalia kombe la dunia tangu mwaka 1970 lilivyodesigniwa, lilivyotengenezwa halikubadilishwa mpaka hivi sasa 2023.
Ni vile vile.
Hii ikoje hii?
Nadhani labda wanatafuta,
Kwa nini sisi tunabadilisha badilisha? Hii ikoje hii?
labda sisi hatukuwahi kutafuta identity tangu mwanzo. Kwa nadhani kwa kile ambacho kinaendelea ni katika kujitafuta. Sidhani kama pia hii itaishia hapa. Watajitafuta zaidi. NBC Premier League, Ligi Kuu Tanzania Bara inabidi itafute kwa mfano kwenye kombe ambayo umeona jana. Umeona labda kuna identity yoyote kwamba hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, tuondoe udhamini labda NBC Premier League. Yaani hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe lao liko hivi. Labda kuna identity yoyote. Maana tukizungumzia identity lazima tuweke ule Utanzania Bara. Umeiona identity yoyote? Kwa hiyo kuna kuendelea kujitafuta. Hii imekuja, yaani hii inakuja ni kama vitu vingine tu nje ya sports. Tumeona kwenye issue ya vazi la taifa mpaka leo sisi hatuna identity. Kwenye vitu vingi hatuna identity. Kwa hiyo ni kuendelea kujitafuta zaidi, kujitafuta zaidi, lakini hatujawahi kuwa na identity. Watu ndio kama hivyo wanauliza kwenye makombe ya mshikio, ina maana walishazoea vitu kama hivyo tangu kitambo. Walionaga tu huko kwenye nchi za watu makombe yana mishikio, na sisi tuna makombe ambayo yana mishikio. Kwa hiyo kwenye hili mimi nadhani ni kuendelea kujitafuta. Inawezekana tena baada ya miaka 6 mbele kaja mfumo mwingine, inawezekana hata msimu ujao pia tukashangaa pia kuna kombe la aina nyingine.
Sawa sawa. Lakini pia kuna habari ambazo imeandikwa faida ya fitness kwa wachezaji. Kulia yupo Stephane Aziz Ki, kushoto yupo Clatous Chota Chama. Wameandika faida ya fitness kwa wachezaji. Hawa wanamaanisha nini hawa wana sports?
Labda sidhani kama wanataka kucompare fitness, nani labda ana fitness kati ya Aziz Ki na Chama.
Na Chama.
Sababu tukiangalia hapo sidhani ambaye kuna mtu amekaa sana nje kwa sababu ya majeruhi. Yaani inawezekana kama amekaa nje sio muda mrefu, labda ukizungumzia kama kina Kanoute ambao walishawahi kukaa nje kwa muda kidogo, au ukizungumzia kuna baadhi ya wachezaji ambao washakaa nje tunafahamu kwenye NBC Premier League hajapa matokeo, kina Bernard Morrison wamecheza michezo michache sana. Kwa hiyo faida ya fitness kwa wachezaji ni kitu kizuri, na tumeona kwenye hilo Young Africans wamewini sana. Wachezaji wao wengi wamekuwa wakipata nafasi kwenye msimu wakicheza, wengi wao, wachache sana wakiwa majeruhi. Tumeona kwa Simba Sports Club baadhi ya wachezaji kuna kipindi wengi walikuwa majeruhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwenye benchi la Simba Sports Club kurekebisha.
Sawa sawa. Kuna habari nyingine ambayo imeandikwa golikipa kibonge gumzo Dodoma. Golikipa kibonge gumzo Dodoma. Huyu golikipa kibonge bwana.
Mara mwisho kuona golikipa kibonge ilikuwa ni lini?
Muda mrefu sana. Sijui akipigiwa mashuti waga moment inakuwaje?
Sema kila kitu ni talent, mimi naamini. Kuna mwingine mwili wake ni tofauti na the way vile ambavyo talent yake anayo.
Ataweza kujitanua kuweza kuruka?
Inawezekana.
Anapigiwa kwenye utambaa panya kule.
Tena huyo golikipa kibonge ni golikipa ambaye anaweza kuficha, sababu golikipa kama huyo akificha goli yani huo ni kitu yani. Tofauti na golikipa ambaye hana mwili. So huyo hata kwenye mipira kugombania mipira ya juu ana advantage kubwa sana ya kuchukua, kwa sababu mwili wake tukiugusa umeenda chini yeye akachukua mpira.
Sawa, kuna mipira ile ambayo inapigwa penetration pass kwenye njia, anatakiwa golikipa uikimbize ndo kaidake. Fikiria yani moment golikipa ndo kibonge, kukimbia kwake itakuwaje? Au ndo burudani itaongezeka mara mbili zaidi.
Kuna mtihani hapo. Ila usiombe wewe akukute kwenye njia. Usiombe akukute kwenye njia. Wewe ndio forward unakimbiza mpira au ndio umepigiwa penetration pass unakimbizana afu mkakutana. Usiombe hivyo kitu.
Sasa babu, tumalizie na hii. Tumeona hivi sasa Bernard Morrison anawasha moto kweli kweli ndani ya Young Africans na mkataba wake unaelekea ukingoni. Wewe kwa jinsi ambavyo unamtazama Bernard Morrison, kuna nafasi ya kuongezewa mkataba?
Nafasi kwa Bernard Morrison inawezekana ikawepo. Lakini Morrison ni mchezaji ambaye kama anakupa matokeo, yani yeye akiamua, sidhani kwenye timu kama timu kweli inaweza ikamfikiria. Kwa sababu Morrison anacheza na kufurahisha dakika za mwisho, mkataba wake kwenda mwishoni, ili upate yani ile fikra kwamba huyu bado ni muhimu, tumsajie, tuendelee kumpa maisha. Lakini unapompa maisha, kwani Morrison ukiangalia rekodi zake amecheza mechi ngapi Young Africans?
Chache sana.
Kwa mechi chache. Na Morrison angepataga nafasi kama labda wachezaji wengine ambao wamepata nafasi muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga, labda kuna wachezaji pale panga pangua, sidhani kama washawahi kukosa mtu kama Fiston Kalala Mayele, mechi chache sana zimemkosa. Imagine Morrison anapata mechi kama hizo. Tunazungumzia msimu huu naye angekuwa anaimbwa labda anatakiwa na vilabu vingine huko nje ya Tanzania. Kwa Morrison nafasi ya kupata tena Yanga mimi siioni.
Kuna baadhi ya mshabiki akaa anasema Morrison huu anacheza mind game kwa sababu anajua kabisa mkataba wake unamalizika na ndio maana mechi za hivi karibuni anazitaka kweli kweli.
Yanga wanataka wachezaji wa kigeni, si ndio? Wanataka kuongeza, inabidi utoe mchezaji wa kigeni uingize naiona nafasi pia kwa Morrison kutembea.
Wa kigeni ya kutembea. Sasa Babu Ali.
Japokuwa kuna maneno ya watu wanasema kwamba Morrison ni mtu ambaye anaweza kucheza kwenye vilabu viwili vizuri sana, Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo bado unampa nafasi ya kurudi sehemu fulani, akitoka huku kwenda huku, lakini hiyo nafasi kwa misimu hii siioni, kwa sababu kila timu sasa hivi imejipanga zaidi kutaka mtu ambaye mwenye faida na ni mtu ambaye anaweza kuwafikisha kwenye malengo yao, kwa sababu ukiangalia katika malengo wengi wanataka kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kuliko hata mashindano ya hapa ndani.
Sasa Babu Ali, mimi nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Mwana Sports leo. Babu Ali, tupe habari njema kutoka Tanvilla Hotel hapa.
Habari njema ni kwamba hapa leo, tofauti wa sehemu nyingi ambazo tulishawahi kuwepo, hapa tuko Tanvilla Hotel. Inawezekana kuna vitu vingi sana uwaga tunakuhadithia, tunakwambia kuhusiana na uzuri wa hapa. Leo tumefika hapa ili tukuonyeshe mazingira vile ambavyo yalivyo, na hapa ni Kigamboni, maeneo fulani hivi panaitwa Chekechea, Kigamboni, Tanvilla Hotel. Huduma nyingi sana ambazo zinapatikana hapa. Mandhari nadhani unaiona hapo ambapo unatutazama sasa hivi. Hapo ukifika kuna huduma mbalimbali ambazo za hoteli, lakini pia tukisema za hoteli, inawezekana ushazoea kwenye hoteli nyingine huduma hizi unazipata, lakini hapa ziko kiutofauti kidogo. Kwanza hapa kwenye huduma ya malazi ni huduma bora kabisa ambazo zinapatikana hapa, kwa sababu kama hapa ambapo sisi unapotuona tuko, tunaweza kusema hapa ni room, hii ni VIP, ndio, lakini inawezekana labda huko ambapo ulipo haujawahi kupata ubora wa sehemu kama hii, basi hapa ndio sehemu sahihi. Ukija kwenye huduma ya vyakula, hapa kuna huduma bora, wahudumu, lakini pia wenye weledi na kazi hii wanapatikana hapa Tanvilla Hotel. Pia unaweza kutembelea peji yao ya mitandao ya kijamii kote kwenye Instagram, kwenye Facebook wanapatikana kama Tanvilla Hotel. Unaweza kuona picha pale, video mbalimbali kuhusiana na uzuri na ubora, tunasema quality